In the world of religion, words are powerful, but words are cheap. Anyone can stand on a pulpit and claim that God is speaking to them. But to convince millions of people to abandon their lives, wash the streets with soap, and worship your every footstep, you need more than a good sermon. You need proof. You need spectacle. You need a miracle. In episode 1, we uncovered the hidden scientific past of Dr. David Edward Owuor. Today, we investigate the phenomena that turned the scientist into a national deity. From commanding the skies in Kakamega to the shocking resurrection claims in West Pokot. Are these the undeniable acts of God, or is this the greatest display of mass psychological control in African history? To understand the absolute grip Prophet Owuor has on his followers, we must go back to the moments that defined his early ministry. He didn't just claim to heal the sick, he claimed to control the very elements of the earth. The stories of his crusades quickly became legendary, but one specific narrative began to spread across the country like wildfire. The prophet could command the rain. During massive, dry, open-air meetings, with hundreds of thousands of people baking in the sun, he would suddenly stop preaching. He would look up at the empty sky, raise his microphone, and declare that the heavens were about to open. And then the rain would fall. His followers point to instances in Kakamega, Nakuru, and even Nigeria. They argue it defies meteorology. They argue it proves he is the biblical prophet Elijah, the man who the Bible says controlled the skies. To the skeptic, it is a coincidence of weather patterns in tropical climates. But to the millions standing in that rain, it was absolute, undeniable proof. The scientist had become the rainmaker. But commanding the weather doesn't build a devoted army. Healing does. Kenya's healthcare system has always struggled. For the poorest citizens, a severe illness or a physical disability is a life sentence of pain and poverty. Owuor provided the one thing the hospitals could not: free, instant hope. When the Ministry of Repentance and Holiness announces a healing service, the country literally stops. Entire cities are brought to a standstill, hotels are fully booked, and the visual is staggering. The blind claiming they can see, the deaf pointing to their ears, the crippled abandoning their wheelchairs. Hundreds of crutches lifted into the air like trophies of war. Unlike other preachers who ask for a seed offering for a prayer, Owuor's healings are completely free. This strategy made him untouchable to his critics. How can you accuse a man of being a con artist if he refuses your money?
Chukua.
There's something down there. Take it.
Chukua, chukua.
Take it.
Umeiguza, chukua.
You have touched it.
Iko sio soda, nimetoa soda.
I have removed the soda.
Chukua kitu nimeweka chini hapo.
Take something that I put down there.
Ni nini? Handkerchief. Okay, chukua soda yako.
Now take your soda.
This man standing here today, in 2011, my lords, he was 28 kilos.
Huyu mtu ambaye amesimama hapa hivi leo, mwaka 2011 mabwana wangu, alikuwa na kilo 28.
28 kilos.
Kilo 28.
Today, 84 kilos, my lords.
Leo hii ako na kilo 84 mabwana wangu.
Can doctors talk to us?
Je, madaktari wanaweza ongea pamoja nasi?
Can a doctor talk to us about clinical help? Please, please talk to us.
Yes, and that is, now, let me finish. That is a
Doctor,
Hebu nimalizie.
mass, that is a wasting disease, wasting syndrome of HIV, which now categorize him to stage 4, my lords and my fathers.
Hiyo ni dalili ya kupunguza uzito ambayo inamuweka katika kiwango cha 4 mabwana wangu na mabwana wangu.
So the next thing after stage 4, my lords and my fathers,
Kiwango kinachofuata baada ya kiwango cha 4 mabwana wangu,
normally it is just death.
kwa kawaida huwa tu ni kifo.
So this is a mighty miracle and a great wonder, my lords.
Kwa hivyo huu ni muujiza mkubwa na maajabu makubwa mabwana wangu. Nampenda Yesu.
My Lord,
Nampenda Yesu.
my lords and my fathers,
Mabwana wangu na baba zangu,
no doctor who is sane
hakuna daktari aliye na akili timamu anaweza kuona haya
can see this and remain on the other side.
na baki upande ule mwingine.
It is not possible.
Haiwezekani kamwe.
unasema ukiwa tu timamu vizuri.
Kabisa.
Unasema ukiwa tu timamu vizuri kabisa, baba zangu.
Kabisa, my father.
Because you cannot fight evidence.
Ai, kwa sababu
You cannot fight evidence.
You can't.
huwezi kupigana
It's right there. Unapima hapa, unapima hapa.
ni aidha unapima hapa unapima hapa.
Did you see when Kasipoi did, whichever way you do what he did there?
Je, uliona vile Kasipoi alisema njia yoyote ile ambayo unaileta unaipima.
Whichever way they went, it's still negative.
Njia yoyote ile ambayo walienda bado alikuwa hana virusi vya ukimwi. Ai.
Can you talk to us, please?
My lords, what the Lord, the God of Israel, has done in the lives of these people
Je, unaweza ongea pamoja nasi tafadhali? Mabwana wangu, kile ambacho Bwana Mungu wa Israeli aliwatendea katika maisha ya hawa watu
is something we cannot keep quiet about.
ni kitu ambacho hatuwezi kunyamaza kukihusu.
HIV and AIDS, as ably described by Dr. Mureithi,
Virusi vya ukimwi kama vile imeelezewa na Daktari Mureithi
is a disease that cuts across the board.
ni gonjwa ambalo linaathiri kila sehemu.
If you are a physician, it affects you.
Kama wewe ni daktari inakuadhiri.
If you are an ophthalmologist,
Kama wewe ni ophthalmologist, daktari wa macho, inakuadhiri.
daktari wa macho, it affects you. If you are a surgeon,
Kama wewe ni daktari wa upasuaji,
it affects you the way you treat your patients.
inakuadhiri jinsi ambavyo unawatibu wagonjwa wako.
As an orthopedic surgeon, it affects me directly the way I treat my patients.
Kama daktari wa mifupa, inaniadhiri moja kwa moja jinsi ambavyo nawatibu wagonjwa wangu.
And when I see that the Lord has pulled one out of there,
Na wakati naona ya kwamba Bwana amemuondoa mmoja kutoka huko,
definitely I will have to celebrate the blood of Jesus.
lazima nisherekee damu ya Yesu.
My father.
This is amazing.
Hii yashangaza.
This is a wonder.
Hii ni maajabu.
A dead decomposing corpse.
Maiti ambayo ilikuwa imekufa inanuka uvundo.
Imeoza inanuka.
Imeoza inanuka.
Sasa ndio hili limeketi karibu nami
Sasa ndio huyo ameketi karibu nami
mbele za umati ya ulimwengu nzima.
Si mnanijua sana. Na nilikufa wakati nyinyi mlikuja huko Jabarten. Ni huyu Mama Rosa. Angalie leo. Nilikufa na kwa hivyo sasa kama singekuwa mtu wa Mungu, singekuwa namna hii na nyinyi, ningelikuwa nimepotelea mchanga. Nilikufa na nikaona mtu wa Mungu akafukuza kifo.